Okay, stendi hii ya Chato ina maeneo mawili. Ina eneo la kwanza ambayo ni stendi ya magari madogo haisi ambayo inaonekana hapa tulipo, ambayo inaonekana, lakini kuna stendi kubwa ambayo tunaenda kuikamilisha ambayo itakuwa inabeba magari makubwa ambayo yanaingia ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi mpaka magari ya Uganda ambayo yanapita kwenda Mwanza. Katika stendi hii ambayo tulianza mwaka jana mwezi wa pili Februari tarehe 17 2022, stendi hii ilianza kufanya kazi. Mpaka sasa hivi magari makubwa ambayo yanaingia, mabasi makubwa ni kati ya 37 mpaka 40 kila siku yanapita katika stendi hii. Lakini pia stendi hii inaingia costa. Costa ambazo zinaingia hapa ni kati ya 17 mpaka 20 kwa siku. Lakini pia stendi hii kama unavyoona kwamba kuna haisi zinaingia, inaingia haisi kati ya 78 mpaka haisi 80 kwa siku. Kwa hiyo inaendelea kufanya kazi vizuri na wananchi wanaendelea kupata huduma bora katika stendi hii. Napenda kuwatangazia wananchi wote kwamba stendi ya Chato inafanya kazi vizuri kuanzia na stendi ndogo na stendi kubwa ambayo inaenda kukamilika. Ninaomba wananchi sasa wale ambao wanahitaji vibanda vya biashara tunawakaribisha waje wachukue vibanda vya biashara. Kuna vibanda takribani 156 viko pale vinasubiri watu waje wafanye biashara. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo ni maeneo ya benki. Tuna maeneo mawili tumeandaa kwa ajili ya benki. Kwa hiyo tunawaalika wawekezaji wa benki waje wachukue vibanda vile kwa ajili ya kufungua benki. Lakini pia kuna kumbi mbalimbali za kisasa kabisa kwenye jengo jipya ambalo linaenda kukamilika. Kwa hiyo tunaalika wananchi waje wachukue maeneo yale. Lakini pia tuna maeneo ya migahawa na baa ambayo yako nje ya jengo kubwa. Kwa hiyo tunaendelea kualika wananchi walete maombi wachukue maeneo yale, kwa sababu hapa ni kitovu sasa kabisa cha biashara. Lakini pia napenda kuwatangazia wananchi kabisa kwamba mradi huu mkakati kwa kweli kama ni kitovu cha utalii kabisa. Yaani ukiingia unaona kabisa kwamba uko katika eneo la utalii. Kwa hiyo naita wito wa wananchi wote katika mikoa ya jirani, katika wilaya za jirani waje wawekeze hapa. Sababu tuna fursa kubwa za ziwa, tuna fursa kubwa ya uvuvi, tuna fursa kubwa ya biashara. Kwa hiyo tunawaalika wananchi waje wawekeze katika stendi kubwa ya Chato.